Hassan Mganga, Kihimbwa, Mganga, Mohamed Isa ingia nao ndani, maridadi ile, anawekwa chini, kafunika mwamuzi. Mwamuzi kafunika na kadi ya njano inatoka pia kwa mdogo Vedatus Mwihambi.
Inaonekana pengine labda tension ya mchezo huu, Vedastus Mwihambi ukiangalia anapewa jukumu la kucheza kama mlinzi pale nyuma, yeye na James Mwasote. Tayari alikuwa ameshaingia Mohamed Isa kwenye kisanduku kile. Vedastus Mwihambi chezo le mkasi,
Ni penalty, anaonekana Stamili Mbonde ameshajitengenezea. Mtu kama akishajitengenezea, nyinyi wengine mnabidi msubiri tu kumtoa pale, labda Henry Joseph kwa heshima, lakini anakwenda kupiga ni Stamili Mbonde. Dakika 32, Stamili Mbonde anaiandikia Mtibwa goli. Mkwajo penalty ukienda moja kwa moja, penalty ile inazama pembeni mwa golikipa na kuharibu sasa ule mwendelezo wake wa kutokuruhusu goli. Mtibwa akipata goli la kuongoza.
Piga penalti nzuri Stamili Mbonde, mwenda mlango kushughulika nayo kabisa.
Mtibwa goli moja sasa, wageni. Ndio penalty namna ambavyo ilipigwa, kenda moja kwa moja, wala kutumia nguvu wala kutaka kukimbia kwa kasi kubwa. Dakika moja tu ndio ikiwa imeongezwa, maana 45 tayari zimekwisha kukatika. Kwenda kurusha Michael Ismail. Michael rusha ndani kule na zaga zaga, Kimenya wanasawazisha Tanzania Prisons kama maskara hivi, mpira umerudi kwa kutana na Salum Kimenya dakika ya mwishoni kabisa, mpira wa kurusha ule, Salum Kimenya anaisawazishia Tanzania Prisons.
Walikosa
Mbwa. Hivi ndivyo ilivyokuwa, ilipigwa ile ikawa inarudi rudi hivi, lakini kakutana na mtu na mtu, Mohamed Rashid na Dickson Daudi. Mohamed Kawai yeye mwepesi zaidi, jaza ndani huku, lakini anakaa uzuri Cassian Ponera. Bado Mohamed Rashid tena kaitoa ndani, Kimenya anataka kuingia nayo, bado Kimenya jaza ndani huku, Eliuta Mpepo, goli la pili Salum Kimenya, goli la pili. Eliuta Mpepo alikutana nao kwenye nyavu tayari,
Salum Kimenya, moja kati ya wachezaji wajanja sana, alikuwa ameingia katika kisanduku kile,
ilipigwa ile na Mohamed Rashid. Salum Kimenya akajitangulizia kidogo, ikakubali, alichop. Eliuta Mpepo hata hajaigusa ile, ameikuta kwenye nyavu.
ilikuwa tayari ushavuka mstari ule mpira.
Ulimpita pia na Rogers Gabriel, jezi nambari 24, alijaribu kupiga tiktaka okoe, ikagoma, akaenda pembeni kule.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.